Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kassim Majaliwa Majaliwa naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo wa thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za Waziri Mkuu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kassim Majaliwa Majaliwa naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu amekamilisha kula kiapo na kutia saini hati za kiapo. Tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Rais, baada ya kumwapisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, kinachofuata sasa ni kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa ruhusa yako, naomba akiwa bado amesimama katika eneo la kiapo, nimkaribishe Kamishna wa Maadili aweze kuongoza kiapo cha uadilifu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Karibu sana Jaji Mstaafu Harold Nsekela.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Kassim Majaliwa Majaliwa ninauahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtiifu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi ya kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria.
Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu na kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya uongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu amekamilisha kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma na sasa anatia saini. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anarejea kukaa, naomba kwa ruhusa yako uniruhusu niseme mambo mawili matatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu keti kwenye kiti chako ulikotoka. Asante, tumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia ni mwalimu na amekuwa mwalimu kwa kipindi kirefu cha mwaka 1984 mpaka mwaka 2000. Amekuwa mkuu wa wilaya katika wilaya mbili, amekuwa katibu wa CWT. Sitaki niseme mengi ya wasifu wake, lakini kwa kifupi tu amekuwa katibu wa CWT wa wilaya na katibu wa CWT wa mkoa. Lakini baada ya hapo akawa naibu waziri katika ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, akishughulikia elimu, na baada ya hapo akawa waziri mkuu. Mheshimiwa Rais, umemaliza kumwapisha hivi punde na amekula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma. Kwa furaha kubwa Watanzania wanampongeza sana, wanawakilishwa na waheshimiwa wabunge na viongozi wote walioko hapa, lakini na mimi kwa nafasi ya upendeleo naomba sasa nimsimamishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa aondoke kwenye kiti alichoketi akiwa anaapa kuwa waziri mkuu na aketi kwenye kiti chake cha waziri mkuu kwa wadhifa wake mahali kilipoandaliwa. Tumpigie makofi mengi sana wakati anakwenda sasa kuketi kwenye kiti chake. Wakati huo naomba maafisa tuandae itifaki ya mahali atakapokwenda kuketi baada ya kuapishwa rasmi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi hayatoshi jamani. Asante sana, karibuni tuketi sasa. Asante sana Mheshimiwa Rais.